Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Shirika la habari la Reuters linachapisha habari inazosema ndio sababu ya kweli ya kukamatwa kwa wanahabari wake wawili huko Myanmar mwezi Disemba. Wasichana wanaotumika na Boko Haram katika mashambulio ya kigaidi huko Nigeria waelezea masaibu wanayoyapitia. Tutakueleza kuhusu mojawapo ya biashara zinazochochea ukuaji wa uchumi wa nchi nyingi.
Na katika habari za michezo usiku huu, baada ya kurejea mazoezini asubuhi ya leo, kiungo wa Leicester City Riyad Mahrez amesafiri na kikosi cha kwanza kwenda Manchester City. Lakini swali ni je, atacheza kesho?
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Esther Kahumbi nikiwa hapa London. Disemba mwaka uliopita, waandishi wawili wa shirika la Reuters walikamatwa nchini Myanmar. Wa Lone na Kyaw Soe Oo bado wanazuiliwa kwa madai ya kufichua nyaraka za siri za serikali. Waandishi hao walikuwa wanachunguza mauaji ya mwaka jana dhidi ya Warohingya. Hii leo Reuters imechapisha habari walizokuwa wakifuatilia wanazodai ndio sababu ya kweli ya kukamatwa kwao, ambayo ni mauaji ya kikatili ya watu wengi. Dayo Yusuf anayo taarifa hii.
Mnamo Disemba 12 mwaka jana, waandishi wawili wa shirika la Reuters nchini Myanmar, Wa Lone na Kyaw Soe Oo, walikwenda katika mgahawa mmoja kaskazini mwa Yangon kukutana na polisi wawili. Hawakurudi tena. Walikamatwa na kisha kufunguliwa mashtaka chini ya sheria ya kulinda siri za serikali kwa madai kuwa wamepokea nyaraka za siri. Wanazuiliwa katika gereza moja mjini Yangon. Reuters sasa wamechapisha kile wanachosema ndiyo sababu haswa ya kukamatwa kwa waandishi wao. Uchunguzi wao katika kijiji kimoja kiitwacho Inn Din. Ghasia zilizotokea hapa mwezi Agosti na Septemba mwaka jana zilizungumziwa mkoa mzima wa Rakhine kaskazini. Picha hizi zinaonyesha namna nyumba zilizokuwa eneo la watu wa Rohingya zilichomwa. Maeneo yanayokaliwa na waumini wa Buddha upande wa kushoto ndio ulioachwa. Lakini kile Reuters wanasema waligundua kinatisha zaidi. Waandishi wao waliambiwa na watu kadhaa kuwa wanaume 10 walichukuliwa miongoni mwa kundi la Waislamu wa Rohingya na kuuawa. Reuters wanasema kuwa baada ya siku nzima ya kuhojiwa walipelekwa katika msitu. Wanasema picha hii walipewa na mmoja wa Wabudha wa hapa. Tumeficha sehemu zinazotisha zaidi. Na katika mji mkuu wa Myanmar, Naypyidaw, wakati wa tukio hilo, maafisa wa Myanmar wenyewe walikuwa wameanzisha uchunguzi wa suala hilo. Tarehe 10 Januari, jeshi ilitangaza katika mtandao wake wa Facebook kuwa wamefanya uchunguzi wao na kuwa wanajeshi kadhaa pamoja na waumini wa Kibudha wa hapo walishiriki katika mauaji hayo. Lakini waliongezea kuwa wanajeshi hao walilazimika kuwaua magaidi wa Kibengali kama walivyowaita, kwa kuwa wapiganaji wa Rohingya walikuwa wanashambulia vituo vya polisi na haikuwezekana kuwasafirisha salama. Uamuzi ulichukuliwa kuwaua. Lakini Reuters inasisitiza kuwa ushahidi walionao kutoka kwa wakazi wa vijiji vya Buddha unaelezea kuwa hakukuwa na mashambulio yoyote yaliyofanywa dhidi ya maafisa usalama katika eneo la Inn Din, wala kuwa wanaume 10 hao walikuwa na uhusiano wowote na ugaidi. Shirika hilo linadai pia kuwa waandishi wake walipata ushahidi wa kipekee kuwa wanajeshi walishiriki katika mashambulio mabaya dhidi ya Waislamu wa Rohingya. Walizungumza sio tu na wakazi wa Inn Din bali pia maafisa na vikosi vya kijeshi. Reuters wanaamini kuwa sababu haswa ya kukamatwa waandishi wao ni ushahidi waliopata, lakini maafisa wa Myanmar wanaendelea na kesi dhidi yao. Dayo Yusuf, BBC.
Msemaji wa serikali ya Myanmar ameiambia Reuters kuwa hawakanushi madai ya ukiukaji wa haki za binadamu. Wamesema kuwa iwapo kuna ushahidi wa kutosha na wa kuaminika, basi watachunguza zaidi na watachukua hatua mwafaka kuambatana na sheria za nchi. Serikali hata hivyo imetetea hatua yao mjini Rakhine. Katika taarifa yao wamesema kuwa jamii ya kimataifa inastahili kufahamu ni nani alitenda ugaidi mwanzo. Wameuliza iwapo ugaidi wa aina hiyo ungefanyika Marekani au London, waandishi wa kimataifa wangesemaje?
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mpatanishi mkuu wa Muungano wa Ulaya kuhusu Brexit amesema kipindi cha mpito baada ya Uingereza kujitoa hakina uhakika, labda mpaka maafikiano yafikiwe ya kile alichokiita kutokubaliana katika masuala muhimu. Mpatanishi huyo amesema hii inahusisha Uingereza kutotaka kuongeza haki kwa raia wa Muungano wa Ulaya walioingia nchini wakati wa mpito na kutotekeleza sheria mpya za Muungano wa Ulaya wakati huo. Maafisa wanne wa serikali ya Uganda wamesimamishwa kazi kwa tuhuma za kupandisha idadi ya wakimbizi. Hawa ni pamoja na kamishna wa wakimbizi nchini humo Apollo Kazungu na waandamizi wengine watatu. Uganda inawahifadhi wakimbizi wengi kutoka Sudan Kusini na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini tuhuma hizi zinatia mashaka kuhusu idadi yao. Taarifa za magazeti Uingereza zinadai kuwa wafanyikazi wa misaada wa moja ya shirika kubwa kabisa nchini humo Oxfam walifanya ngono na makahaba walipokuwa nchini Haiti mwaka 2011. Ukahaba hauruhusiwi huko na makahaba wamepigwa marufuku kwa sheria za shirika hilo. Wanaume 7 walifukuzwa kazi au waliruhusiwa kujiuzulu na Oxfam linasema wakati huo walishaacha kazi. Mwaka uliopita Boko Haram iliwatumia zaidi wapiganaji wa kujitoa mhanga, wengi wao wakiwa ni wanawake kuliko kundi lingine lolote la kigaidi. Wametumia wasichana karibu kila wiki kujilipua katika misikiti, masoko na hata kambi za walemavu. Maelfu wengine wamezuiliwa katika kambi zao na kulazimishwa kuolewa na wapiganaji. Katika siku za hivi karibuni, wengi wao wamefanikiwa kutoroka. Hata hivyo, BBC imetembelea eneo la Maiduguri na kukuta kuwa wengi wao wanaogopa zaidi kurudi nyumbani na kukumbana na unyanyapaa kutoka kwa familia zao kwa kuhusishwa na Boko Haram. Halima Mnyanza anaripoti.
Miaka miwili iliyopita, Fatima alikuwa msichana tu wa kawaida, na kama wasichana wengine kaskazini mwa Nigeria, maisha yake yalizunguka familia yake. Alikuwa amehitimu madrasa hapa na anasubiri kukutana na mtu atakayeanzisha maisha naye. Lakini akiwa njiani kwenda vijijini kumwona bibi yake, alitekwa nyara na Boko Haram. Alilazimishwa kuolewa na mpiganaji, kisha naye akauawa na jeshi la Nigeria.
Su mun aure, he na ce ba na son yin aure. Akwai irin 'yan mata
Waliniambia kuwa nahitaji kuolewa tena, lakini nilikataa. Kuna wasichana waliodanganywa, waliambiwa kuwa wakikubali kujilipua wataenda peponi. Mimi niliona hiyo ndio fursa yangu, kwa hiyo nikajitolea kuwa mlipuaji ili nitoroke.
da na ce zan je ina neman hanyar fita, to ba zan samu ba sai a dalilin wannan.
Japo ni habari ya kuogofya, si jambo geni hapa. Mamia ya wasichana wanapewa chague ima ndoa ya lazima au kifo. Wengi wa wasichana hawa tatizo halishii kuikimbia Boko Haram. Uzito ni kurudi katika jamii ambayo mara nyingi huwakataa. Hatma ya Fatima ilikuwa mikononi mwa mtu huyu, ndiye mwenyekiti wa kikundi cha vijana wa sungusungu wanaolinda mtaa.
Damuwar mu ɗaya ne lokacin da aka kawo ta
Hofu yetu kubwa alipoletwa hapa ni kuwa Boko Haram watakuja kutushambulia na kumchukua mke wao. Tulikuwa na msichana mwingine, hata wazazi wake walikuwa wanamshuku sana, lakini tulimsaidia. Tulikwenda polisi na wakamchunguza kwa kina na kumwondolea shaka zote, na tuliwashawishi wazazi wake wamkubali.
kuma Civilian JTF.
Abdullahi aliwashawishi wazazi wa Fatima pia. Lengo lake ni kuwasaidia wasichana kama hawa kukubalika tena katika jamii. Wakati mwingine anapanga ndoa kati yao na vijana wa kundi lake hili, na angalau Fatima alipata nusura hatimaye. Miezi michache baadaye alikutana na kijana aliyependekeza kumwoa. Alimweleza kila kitu.
Sai na ɗauki maganan na je na samu.
Nilimweleza kwanza baba yangu. Aliniambia kuwa lilikuwa ni jambo zuri sana kwangu, kwani ningeweka mfano mwema kwa vijana wenzangu, kwa sababu kazi kubwa ya kundi letu ni kuwalinda raia.
A gaskiya na share
Najaribu sana kusahau kila kitu kuhusu Boko Haram ili niendelee na maisha yangu.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Esther Kahumbi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Esther Kahumbi. Habari kuu usiku huu.
Msemaji wa serikali ya Myanmar amesema kuwa hawakanushi madai ya ukiukaji wa haki za binadamu huko Myanmar. Wamesema kuwa iwapo kuna ushahidi wa kutosha na wa kuaminika, basi watachunguza zaidi na watachukua hatua mwafaka kwa kuambatana na sheria za nchi. Boko Haram wamekuwa wakiwatumia zaidi wapiganaji wa kujitoa mhanga, wengi wao wakiwa wanawake na wasichana kuliko kundi lingine lolote la kigaidi. Katika siku za hivi karibuni, wengi wao wamefanikiwa kutoroka. Hata hivyo, wengi wao wanaogopa zaidi kurudi nyumbani na kukumbana na unyanyapaa kutoka kwa familia zao kwa kuhusishwa na Boko Haram. Nchini Sudan, wakazi wa jimbo la Port Sudan wamekuwa wakiteseka kutokana na uhaba mkubwa wa maji ya kunywa. Hali hii inasemekana kuwa mbaya zaidi katika msimu wa kiangazi ambapo maji hutoweka kabisa katika maeneo mengi mjini humo. Maafisa wa serikali wanasema kuwa wameanzisha mikakati kutafutia suluhisho la kudumu. Suluma Kasim anayo taarifa hii.
Mji wa Port Sudan umekuwa ukishuhudia mwamko mpya unaotajwa kuwa bandari kubwa zaidi ya Sudan. Lakini kuna kitu muhimu kinakosekana. Isa ambaye anaishi na familia yake magharibi mwa mji huu wanateseka sana, kwani mabomba ya maji ya kunywa hayafikii katika nyumba zao. Anasema anakuwa analazimika kununua maji kwa mikokoteni na hii inagharimu pesa nyingi mno.
عايزين هسه لنا مساعدة، فتشوا
Tunahitaji usaidizi. Tumeenda kila sehemu, magharibi na mashariki.
يعملوا لنا، يشوفوا لنا يعني قروش عشان يوصلوا لنا المويه ما لنا يعني نمشي يمين ونمشي شمال ما لنا دورنا حتى الولاية تقولنا تساعدنا شوية في عملية المويه دي.
Tumeuliza serikali, lakini hakuna yeyote anayetaka kutusaidia. Wilaya yetu hakuna anayeweza kutusaidia.
Na hali hiyo hiyo ya Isa inawakumba wakazi wengine 700,000 wa mji huu. Baadhi yao wanapendelea kuuhama mji huu majira ya joto ambapo kunakuwa hakuna maji kabisa katika eneo hili. Maafisa wahusika wa serikali wanalaumu ukuaji mkubwa wa idadi ya wahamiaji kutoka maeneo mengine ya mkoa huu kwa tatizo hili la maji Port Sudan. Sasa serikali inasema kuwa imeanzisha mikakati ya kujenga mabwawa na kuchimba visima zaidi kutatua jambo hili.
الترتيب يسير نحو تطوير مصادرنا الذاتية واجتهادنا في ربط هذه الولاية بمصادر مستديمة
Tunajaribu kuweka miundombinu itakayosaidia kusambaza maji ya mto Nile. Pia tunatafuta namna ya kuchuja maji ya Bahari Nyekundu na tuweze kuyahifadhi katika mabwawa.
والاجتهاد في محطات التحلية أيضا، محطات تحلية مياه البحر وحفر الآبار في المناطق التي يكون المياه فيها، وإنشاء الخزانات في المناطق التي يمكن أن تكون فيها حصاد للمياه.
Pia tunawekeza katika uchimbaji visima zaidi.
Mji huu wa pwani unategemea zaidi bwawa la Arbat kwa maji yake. Wataalamu wanahofia kuwa maji yanayotoka huko hayatoshelezi wakazi wake. Wanasema kuwa suluhisho la msingi lipo katika usambazaji wa maji wa mto Nile ambao uko zaidi ya kilomita 400 kutoka mji huu.
من وجود مصدر مستديم.
Lazima tuwe na suluhisho la kudumu la tatizo hili la maji, na hili litapatikana kwa kuweka mifereji kusambaza maji kwa watu wote, kuwafikishia maji watu wa wilaya ya Bahari Nyekundu.
ولاية البحر الأحمر بالمياه.
Wakazi wengi wa Port Sudan wanaishi katika umaskini. Wengi wao wanafanya kazi za hamali katika bandari na wachuuzi wadogo wadogo katika masoko yake. Suluma Kasim, BBC.
Biashara ndogo ndogo kwa kweli ndizo zinachochea ukuaji wa uchumi kwa nchi nyingi duniani. Na mfano ni wasusi wa nywele. Ni kawaida barani kote Afrika na hasa kwa wahamiaji wengi ambao ndio wanashika usukani wa biashara hizi. Zawadi Machibe anasimulia zaidi kuhusu biashara ya ususi wa mitaani mjini Johannesburg.
Mshono mmoja baada ya mwingine, hatimaye mwanamke huyu atakwenda na wakati. Kila siku wapita njia huja hapa kwa zamu katika saluni hizi zilizoanzishwa na wahamiaji kutoka nchi nyingine za Afrika. Cynthia Msusi kutoka Msumbiji amefanya biashara yake mitaani humu kwa miaka kadhaa sasa.
Lana bengine salon khona basikhipha.
Nilikuwa nimepanga chumba rasmi cha biashara hii ya ususi, lakini mwenye nyumba alipoamua kuikarabati nikajikuta mitaani. Ilikuwa iwe kwa muda tu, lakini akapandisha kodi, nikaishia kukaa hapa mtaani.
Licha ya ugumu, Cynthia Nkosi anavumilia kwani amejenga imani na wateja, amepata wateja wa kudumu, watumiaji wa mabasi na teksi za kila siku wanaotaka huduma za haraka haraka na nafuu. Nywele za bandia zinauzwa kwenye maduka makubwa, lakini ni mahali kama hapa ndiko mauzo makubwa yanafanyika.
Wakati Ugonna Etumu alipofika kwa mara ya kwanza Afrika Kusini kutoka Nigeria, aligundua wanawake wenyeji wana shauku ya kujaribu nywele zao. Biashara yake imejikita kwenye kuingiza nywele bandia kutoka ughaibuni.
My husband usually travels to China
Mume wangu husafiri kwenda China mara kwa mara kwa sababu China wanaleta kila aina ya nywele kutoka Brazil na kwengineko.
so many heads, so they normally process in China.
Kuna aina mbalimbali za nywele hapa, kuanzia human hair za gharama ya juu, za bei nafuu, hadi rasta nyepesi na za samawati zilizokwisha sukwa. Watafiti wa Euromoney wanakadiria kuwa Afrika Kusini, Nigeria na Cameroon zinatengeneza karibu dola bilioni 1 kutokana na mauzo ya nywele za bandia kila mwaka. Kinachofuata sasa katika sekta hii ya nywele kwa wenyeji huenda itakuwa wenyewe kutengeneza nywele zao. Ndiko mjasiriamali aliyezaliwa Ghana, Vivian Ado, anataka kuifikisha biashara yake.
I would love also
Ningependa labda nifungue duka lingine la bidhaa hizi hizi au labda nitengeze nywele zangu mwenyewe za bandia. Hiyo ndio ndoto yangu.
Pamoja na mtiririko wa biashara hii, matunzo ya aina mbalimbali yanahitajika kwa nywele hizi, kuanzia kuziimarisha zilizolegea, kutunza ngozi ya nywele, shampuu, mafuta asili ya nywele ambayo yanaongeza faida kimapato. Lakini biashara hii ina vikwazo, hasa inapokuja suala la kupata wafanyakazi waaminifu. Katika bara ambalo nusu ya watu wake wanaishi kwa dola 2 tu kwa siku, gharama ya kutengeneza nywele inaweza kuwa kichocheo kikubwa cha mapato. Lakini uzoefu kutoka kwa wajasiriamali hawa watatu na kwa wanawake barani kote Afrika, tena wenye historia mbalimbali, kwa kweli uzuri haujali gharama. Zawadi Machibya, BBC.
Baadaye kidogo katika habari za michezo tutakutana na mwamuzi wa kwanza mwanamke katika mchezo wa raga wa ngazi ya juu kabisa hapa Uingereza. Beryl Wambani atakuwa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Esther Kahumbi. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja kwake Beryl Wambani na taarifa za michezo.
Asante Esther. Winga wa Leicester City Riyad Mahrez anatakiwa kurejea kambini kwa mazoezi kwa mara ya kwanza tangu ombi lake la kujiunga na Manchester City kutibuka. Mchezaji huyo wa miaka 26 hajajumuika na wenzake kufanya mazoezi tangu Leicester kukataa ombi la pauni milioni 50. Klabu hiyo ilisema kuwa pesa hizo ni chini ya kiwango walichokadiria Mahrez kugharimu, huku Man City wakidai uhamisho huo ungeigharimu klabu hiyo dau kubwa. Haijulikani ikiwa kufika mazoezini kutamruhusu kucheza mechi ya Jumamosi dhidi ya City. Mechi hiyo ya Leicester City dhidi ya Manchester City ni moja kati ya mechi sita za ligi kuu ya England zinazochezwa kesho. Mchezo wa awali kabisa utakuwa kati ya mahasimu wa kaskazini mwa London, Tottenham, wakiwakaribisha Arsenal kwenye dimba la Wembley. Usajili mpya wa Spurs Lucas Moura huenda akacheza kesho. Kwa upande wa Arsenal, kipa Peter Cech hana uhakika wa kucheza. Mchezo huo utakujia moja kwa moja kupitia BBC Ulimwengu wa Soka. Mechi nyingine za kesho ni kama unavyoona hapo, na matokeo ya mechi hizo zote utayapata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Jumapili kuna mechi tatu. Mechi watakayokutangazia Salim Kikeke na Hamisi Kizigo siku hiyo ni ya Newcastle United wanaocheza na Manchester United. Joy Neville usiku wa leo atakuwa mwanamke wa kwanza kuwa mwamuzi wa mechi ya raga ya wanaume ya ngazi ya juu hapa Uingereza. Atakuwa mwamuzi katika mechi ya Ulsters Pro 14 itakayochezwa mjini Belfast. Peter Musembi anasimulia taarifa hii.
Uwanja wa Thomond Park ni maarufu kwa mechi za raga zilizochezwa hapa. Kwa karibu karne moja, ushindani wa kusisimua umekuwa hapa, wachezaji 15 waliovalia nyekundu wakimenyana na wengine 15 kutoka pembe zote duniani. Na sasa nyota mpya anang'aa kutoka uwanja huu.
I never decided to become a referee, and let's just put that out there because I didn't even contemplate it.
Sikuwahi kuwaza au kutamani kuwa mwamuzi, lakini siku moja nilimpigia mtu mmoja ambaye ni afisa wa ngazi za juu katika mchezo wa raga ili kupata maoni yake.
Rang a gentleman very high up in rugby circles, and I just said, look, I just wonder your opinion on something. I was the question, do you think it's possible for a female to referee Division 1A in Ireland?
Nikamuuliza ikiwa mwanamke anaweza kuwa mwamuzi wa mechi katika divisheni ya kwanza hapa Ireland, na hivyo ndivyo nilivyoanza.
Top level in Ireland? And he said, Joy, not in my lifetime. And that for me, I was in.
Tangu siku hiyo miaka 3 iliyopita, Joy Neville amekuwa mmoja wa maafisa wakuu katika mchezo wa raga, na sio tu katika mechi za wanawake, lakini pia kwa mchezo wa wanaume.
It took me a good 6 to 9 months to properly enjoy refereeing, Even
Ilinichukua miezi 6 hadi 9 au zaidi
Ili kuanza kufurahia kuamua mechi.
longer. Agreed 3 more months and something clicked.
Ilichukua miezi 3 ili kushawishika.
And I know what clicked. And I suppose as an ex-international player, I knew what level I wanted to be at, and I wasn't at it.
Nadhani kilichonipa msukumo ni kuwa kama mchezaji wa zamani wa kimataifa.
Kama mchezaji wa zamani wa tajriba ya juu aliyevaa jezi namba 8 kwa Ireland, Joy alikuwa na sifa ya kuwa mjanja uwanjani na inamsaidia kama mwamuzi.
Kuna mara kadhaa nimewaona wachezaji wakitumia mbinu nilizotumia mimi, kwa hivyo nawaonya wasitumie ujanja.
Times I've seen players, up to my old tricks, and I look at them and I go, I like what you did there, don't do it again, and they'll smile.
Ana msukumo wa kutosha, lakini je, kuna mtu anayempinga?
Ni suala zaidi la kuelimisha, hasa kizazi cha zamani.
More kind of like educating, and I think it's more the older generation.
Mara nyingi wao wakinipata wananiuliza ikiwa niko hapa kwa minajili ya divisheni ya tatu, lakini nikiwaeleza kuwa niko hapa kwa sababu ya mechi hizi, wao ni shuku na kuniuliza ikiwa nitaweza kustahimili kasi ya wachezaji.
Often a little stories of coming into clubs and are you here to referee third division men's? No, I'm actually here to ref Division 1. And they're, oh, okay, keep up the pace of play. And I don't get defensive. There's no point.
Huwa sijitetei kwa kuwa mara 9 kati ya 10 wao nifuata baadaye na kunipongeza.
9 times out of 10 come after those people and those older men come after, wow, you're putting
Mwaka 2017 ulikuwa wa mafanikio. Alikuwa mwamuzi katika mechi ya fainali ya kombe la dunia la wanawake huko Belfast na tuzo zikafuata. Alitajwa kama mwamuzi bora wa raga duniani mwaka huo. Je, anajiona kama mtangulizi?
Kusema ukweli, sina mtazamo huo.
That's what I've heard. But it's lovely, it's lovely.
Watu wananielezea, lakini naona haya ni nzuri kwa sababu unapokea msaada mkubwa.
I have a lot of support to be involved in the Six Nations men's fixture
Kushirikishwa kama afsa katika michuano mikubwa ya Six Nations ni kama ndoto yangu kutimia.
would be a dream come true, and whether that's achievable, I don't know, but I'll try.
Naam, baada ya taarifa hiyo ya mwanamke refa wa kwanza aliyesimulia Peter Musembi, tunakamilisha habari za michezo. Kwako Esther.
Naam, asante sana Beryl. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na swali letu leo ni kuhusu biashara ndogo ndogo. Je, unadhani biashara ndogo ndogo zinathaminiwa inavyostahili? Nurdin Wasafi wa Meru anasema hazidhaminiwi hata. Kwa mfano, ukiwa unauza nyanya mtaani au kufuga kuku, watu wanasema ameishiwa, kumbe unaongeza kipato. Wilson Mtishbi anasema unaweza kukosa mkopo benki kwa sababu ya biashara na kazi ya mikono. Kumbuka msemo wa Kiswahili, mtaji wa masikini ni nguvu zake mwenyewe. Naye Elisha Mazoya wa Mwanza anasema biashara hizo ndogo zinapuuzwa ilhali natambua kuwa zinaingiza kipato kizuri, hivyo serikali zetu zingatie vyema. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Twitter. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa muktasari, taarifa kuu usiku huu. Msemaji wa serikali ya Myanmar amesema kuwa hawakanushi madai juu ya ukiukaji wa haki za binadamu. Wanasema kuwa iwapo kuna ushahidi wa kutosha na wa kuaminika, basi watachunguza zaidi na watachukua hatua mwafaka kwa kuambatana na sheria za nchi. Na hatimaye maonyesho ya magari yamekuwa yakiendelea mjini Paris kwa siku chache zimepita. Lakini sio magari ya kawaida, bali ni maonyesho ya magari yaliyotumika zama za kale ambayo imeingia mwaka wake wa 43, na wapenzi wa magari hayo wamekuwa wakijitokeza kujionea. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Usikose kuungana nasi Jumatatu panapo majaliwa. Mimi ni Beryl Wambani.
Na mimi ni Esther Kahumbi, muwe na wikendi njema, tukutane tena wiki ijayo.